Guys, assalamu alaikum warahmatullah once again. I hope mpo vizuri. Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema. Naam, kama tulivyosema, tukija tutakuja kusoma input functions, kwamba ni kwa namna gani sasa tutachukua input from the user, yani user atatuletea vitu, sisi tutavichukua na tutavisave na tunaweza tukaviprint vitu alivyovisema yeye. Mfano, unaweza ukaingia kwenye ordering thing, I mean unaingia kwenye system fulani ambayo inataka order zako. Ukishaweka order zako, mara wanakuprintia kwamba hii ndiyo order nzima ulio order wewe. Sasa ni mfano kama huo tunaotaka kufanya sasa hivi. Sasa input function, kwanza before that unaweza ukaona sasa hivi vitu vyangu vimebadilika. Icon hii project.py inakuwa ile ya Python yenyewe hasa, na pia hii theme ya hii Visual Code in general pia imebadilika. Ukitaka hivyo nenda kwenye extension, just ni extension tu, yani hii ni very rich katika mambo ya extension. Kwa hiyo nenda pale ka search katika GitHub theme, then ukisha search tu uta just kama hapa mimi nikiingia GitHub theme, uta set theme hapo. Ukiandika to set theme hapa watakwambia ni dark au ni nini, utachagua wewe mwenyewe. Sasa mimi nimechagua dark, ni ipo namna kama hii. Na pia kuhusu hizi icon utaenda utasema Visual Studio icon, Visual Studio icon, VS Studio I think. Unaweza ukasearch kwa namna hii Visual Studio, oh, Visual Studio icon, au unaweza kusearch icon, pengine unaweza ukaletewa icons. Hii hapa VS Code icon. Naona nimejichanganya tu mimi mwenyewe, lakini unaweza ka search tu VS Code icon. Mimi tayari nisha install, ndio maana inaniambia uninstall, na nisha enable, kwa hiyo ndio maana inaniambia disable. Kwa hiyo ndio maana mimi extension zangu na icon zinakuja vizuri. Na sasa hivi comment itakuwa ni comment ya namna hiyo, ndio kama huioni hivi kwamba inamaanisha hii ndio ignored one. Kwa hiyo tuendelee, tukasema tutakuja kusoma kitu kinachoitwa input function. Tutakuwa hatuweki hizi name variable, tutakuwa hatufanyi fixed input, yani kwamba kama hapa tumeweka name Yahya alafu ndo tuna reprint, no. Atakuja user ataweka kitu anachokihitaji yeye, then sisi tutakiprint namna hiyo. Kwa hiyo tuende moja kwa moja hapa, tutaandika comment, tutasema input function. Kwa input function maana yake ni kama vile tulivyokuwa tunaita print function. Sasa na hapo tutaita input function. Ni very simple. Maana nakwambia Python ni simple simple. Na ili ifanye kazi maana yake utawekea zile parentheses ama ndio hizo tunaita brackets. Then utatumia vile vile either hii double quote au single quote. Ukitumia double quote kama mimi hapa nataka nimuulize mtu what's your name. Kwa hiyo what's your name nitaweka na hii apostrophe. Sasa hii apostrophe ningeiweka zile single quote hapa zingeingiliana. Yaani single quote zingekuwepo hapa zingeingiliana na hii apostrophe. Kwa hiyo what's your name? Unaweza kumuuliza hata kwa Kiswahili what's your name? Yaani jina lako nani, inaweza ikafanya. Kwa hiyo tukisema control S, tukisave, tukisema to run this program, itarun, itasema what's your name, then itabaki inasubiria sisi tuingize kitu tunachokihitaji. Mfano mimi nitasema Yahya, then basi program itafanyaje? Ita terminate. Sasa ili tuone kweli kwamba hii tumeprint kweli jina letu, maana yake hii input tunatakiwa tuipe variable, yani input hii ibebe variable. Kitu tutakachokiandika kiwe tayari kishabebwa na input function. Na hii input ina return string, ndio kama unavyoona ina return string, kwamba vyovyote utakavyofanya ujue kwamba ina return string. Kwa hiyo hata hiyo variable ambayo tutaiweka hapa, mfano tuseme bwana variable name ni sawa sawa na hiyo input function, maana yake si ndio tutastore jina la mtu alitakaloliweka. Sasa hilo jina litakuwa ni string kwa namna yoyote ile. Na kwa hiyo variable hata ukiweka ni age, umekusudia age, basi hii input ita return something string. Kwa hiyo tushai save, acha tuirun. Kwa hiyo unakuta hapo tayari tushaweka variable ya input. Kwa hiyo tukisema Yahya, then itaterminate kwa sababu hamna output, hamna function ya kutoa output. Kwa hiyo tukisema print that name, kumbuka hapa ile name tunalo print sio name tulioweka sisi, atakayeweka user. Kwa hiyo tutaandika hapo run program, then akisema jina atakalolisema, mfano Yusuf, then atasema Yusuf. Na pia hapo tunaweza tukafanya concatenation na vinginevyo. Na ukitaka kujua kama ni kweli hii ina return string, nenda hapa kafanya ile type conversion, ile ya kuandika type ya hii variable ni ipi. Maana yake uta wrap this name kwa kutumia function ya type kuonesha type yake ni ipi. Kwa hapa tukirun itataka vile vile tumwekee jina of course. Kwa hiyo tutasema Yahya, then ataprint ile type ya hii variable ambayo imepokea Yahya. Kwa hiyo utakuta ni nini? Ni string. Kwa hiyo kila kitu kitakachotoka hapa katika input function ni nini? Ni string. Sasa tumuulize what's your name of course, na tumuulize pia how old are you. Kwa hiyo tutasema input, tutasema how old are you. Kwa hiyo hapo moja kwa moja age itakuwepo, na sisi age tunajua tunaandika namba, lakini moja kwa moja itakuwa ina return nini? String. Ukitaka kuamini hilo, maana yake hapa tutaandike type iwe ni age. Kwa hiyo age program yetu itarun kama inavyotakiwa kwanza ianze. Kwa hiyo tutasema what's your name, tutasema Yahya, then age itataka age, tutasema 10, lakini itakayo run sisi tunajua hapa 10 hii tumeiandika ni mfumo wa integer, kwa tunajua ni integer, lakini kama nilivyokuambia input function ina return nini? Ina return string. Kwa hiyo moja kwa moja age imekuwa ni string now. Kwa hiyo tukisema enter, ata print class ya hii type ya age ni nini? Ni string. Kwa hiyo kwenye kufanya concatenation kama tulivyofanya kwenye concatenation, maana yake hii age tunatakiwa tuifanyaje? Tuibadilishe iwe mfumo wa string, ama tutumie ile formatted string ambayo tumeitumia ile f na namna yake ile. Kwa hiyo kama mfano hapa tumwambia what's your name and how old are you. Sasa tunataka kumwambia kwamba okay, wewe ni mtu fulani, kwa tuambia welcome. Kwa print function tutumie print function ya multiple multi string ile. Kwa tunaona hapa 3 1 2 3 na hapa 1 2 3. Kwa tutamwambia oh, welcome to our page for example, or our school. Then tutamwambia your name is. Sasa then kwenye kufanya concatenation hapa, kwenye kufanya concatenation tunahitajia kuingizia ile variable your name is, then name, maana yake tushafanya concatenation ya name, your name is something. Then baada ya hapo tunatakiwa tena your name is, then sasa kufanya concatenation zaidi hapo tunatakiwa tuendelee na nini? Na ile multi-line string. Kwa hiyo tutasema multi-line string, maana yake tunatakiwa tufanye tena concatenation plus your name is, then tutaruka tena mstari your age is also, manake tutamuoneshea hapo your age also is plus an age. That is print function ya moja kwa moja. Maanake tuna concatenate kwa kutumia hizi, kwa sababu tulianza na hizi quotation za kuweka mstari moja kwa moja, kwa multi line string. Kwa moja kwa moja hapo tuta concatenate kwa kutumia hizo quotation, triple quotation. Kwa hiyo tukisave hapo tukirun program ataulizwa the same, what is your name? Tutasema Yahya. And then what is your age? Tutasema 10. Hapa tutasema welcome to our school, your name is Yahya, your age is 10 of course. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni nini? Ni string. Yani imefanya concatenation, haina haja ya kufikiria, yani imefanya concatenation na imeprint ile Type ya age kwamba ni nini? Ni string. Kwa sababu tunajua concatenation can be done by only string. Sasa kimfano hii age tuitie iwe ni input. Iwe nini? Ni input. Ni, no. Sorry, iwe ni integer mfano wake. Mfano wake utakuwa vipi? For example, tuseme tunataka kumwambia for example amelipa kitu ambacho kinatakiwa kilipwe ni kimfano fixed amount, yani ile pesa ambayo tunasema ni annual fee. Annual fee ya shule ni kimfano ni 200,000. 200,000. Sasa ikiwa ni 200,000, maana hii tayari annual fee ni nini? Hii tayari ni integer. Nataka kuonesha kwamba ukitaka kufanya concatenation, ikiwa hiyo variable imerudishwa na ikawa ni mfumo wa string, kwa sababu tunasema input hii na return string. Sasa tuone ita focus katika concatenation itatukwaza katika sehemu gani? Nadhani hapo nipo sahihi. Yaani hapa kwenye kufanya concatenation itatukwaza katika sehemu gani? Kwa sababu hapa tumeona hamna chochote kilichotukwaza, kwa sababu hizi zote ni nini? Ni string. Kwa sababu age ime return string, kwa hapa tukifanya concatenation inakuwa haina tabu, kwa sababu concatenation inafanyika kwa only string. Kwa annual fee then tunaambia ni 200,000, mfano tu kwamba ada ya mwaka ni 200,000. Sasa tumwambie umelipa shilingi ngapi? I mean tumwambie paid fee. Paid fee ni sawa sawa, tunamuuliza sasa paid fee input, tumuulize kwa just kwa Kiswahili tu, umelipa shilingi ngapi? How much do you pay? Unaweza ukaweka kwa kizungu chako unachokihitaji, hamna tatizo. Lakini kwa sababu labda umtengenezea mtu ni program, umtengenezea mtu Mswahili, kila kitu kiwe Kiswahili, no problem. Umelipa shilingi ngapi? Sasa akishasema alicholipa, kumbuka hii nimekwambia input na return string. Kwa moja kwa moja ataandika yeye anachojua yeye, lakini hii Python itajua ameandika kitu hichi. Kwa mfano kaandika 200,000 zote, ushafahamu eh? Sasa ukimuuliza hapo umelipa shilingi ngapi, then tutapata hiyo pesa alolipa. Sasa tumwambie kama ana deni au hana deni. Ushafahamu? Sasa akija hapo sisi tutasema okay, sisi tutachukua ile annual fee, then tutasema deni kama analo deni. Deni ni sawa sawa na ile pesa yote ambayo inatakiwa ilipwe annual fee minus alichosema amelipa paid fee, minus alichosema amelipa. Kwa hiyo ikiwa ni zero, moja kwa moja tutasema huyu mtu hana deni. Kwa hiyo tutamwambia hapo hapo hatuwezi sasa hivi kuweka conditional statement kwa sababu bado hatujajifunza. Kwa hiyo deni, akiwa ana deni, maana yake deni ni sawa na hiyo pesa ambayo inatakiwa ilipwe na pesa aliyolipa. Kama ni zero, no problem. Lakini sisi tunataka tumprintie deni, hata kama ni zero tunaambia bwana deni lako ni zero. Kwa hiyo tutasema hapo baada ya kufanya kila kitu pale tutamwambia, tutamprintia na hapa moja kwa moja hapa kwenye kufanya concatenation hapa tutamwambia plus then 1 2 3. Tutafanya concatenation, tutamwambiaje? Tutaruka mstari, tutamwambia deni lako ni hapo tayari kashasema alicholipa au hajalipa. Kwa deni lako ni, then tutafanya concatenation ya nini? Ya deni. Kwa moja kwa moja hapo deni linatakiwa liwe returned, yani tulione. Kwa hiyo tuta run program, tutaulizwa what's your name, tutasema Yahya. Umelipa shilingi ngapi? Kwa sababu ile program inaanza, yani ipo ordered one. Kwa hiyo kwa sababu niliweka input ya baada ya name nikaweka umelipa shilingi ngapi, alafu baadaye itakuja how old are you, lakini tuiweke sawa, alafu tuirun vizuri. Sababu huwezi ukaulizwa na age bado, alafu control X una just cut up then una ipaste hapo. Kwa itaanza age kwanza, control S. Kwa hiyo tuta run tena hapo. Na hapa ukitaka kuinini unaiformat, tunasema control X, control C, then una clear, tunaanza upya. Kwa hiyo unasema Run, ata run hapa atasema Yahya, then how old are you, tutaambia ni na miaka 10. Then umelipa shilingi ngapi? Katika 200,000 nitasema nimelipa 150,000. Nitasubiria hapo, nitakaa nasubiria nini? Nasubiria ile transcript, yani ile mambo yote ambayo nimelipa nionyeshewe. Lakini angalia inapokuja, nasema unsupported operands. Ulichokifanya hakitakiwi kwa sababu unsupported operands, yani operation uliotumia ni minus, na hiyo minus umefanya kutoa minus kati ya string na integer. Ndio hapa ilivyosoma kwamba sisi hili deni no problem, annual fee tunaijua, tumeweka annual fee ishakuwa ni integer, lakini paid fee, paid fee imereturn ni string. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezekani, ndio maana hajaweza kututolea output. Kwa moja kwa moja hapo tushagundua kwamba kweli hichi kitu kina return nini? String. Kwa ili tuibadilishe paid fee, hii input function tunatakiwa tuiwrap na integer na int function, ili mradi ndio tunafanya ile data type conversion. Kwa hiyo tuki save sasa hivi, tuki run program once again, tuki run program ataulizwa what's your name, utaambia Yahya. Then how old are you, utaambia 12 mfano. Umelipa shilingi ngapi? Unaambia bwana nimelipa 150,000. Atasema kuna kitu gani? Anasema can only concatenate str and not string. Sasa hapa linakuja tena swali lile tulilozungumza hapa kwamba deni hili lishageuka hapa, tushafanya ile data type conversion, maana yake deni lishakuwa tayari nini? Ni integer moja kwa moja, kwa sababu annual fee ni integer ambayo ni hii hapa, na paid fee tayari tushaibadilisha, tushafanya data type conversion ikawa nini? Integer. Kwa hiyo deni moja kwa moja sasa hivi ni integer. Sasa hatuwezi kufanya concatenation, concatenation inafanywa kwa string only. Kwa moja kwa moja hapo tunataka tufanyeje? Tuseme ile str function, then hapo itakuwa no problem. Kwa tutasema Yahya, then how old are you, utasema 20 for example, then umelipa shilingi ngapi? Mbia 140,000. Kwa tukipress enter atasema welcome to our school, your name is Yahya, your age is 20. Deni lako katika 140,000 na sisi tunatakiwa tulipe 200,000, deni lako ni shilingi ngapi? 60,000. Kwa moja kwa moja hapo tunagundua kweli sasa program hapa ilichosema ni kweli kwamba no concatenation between, yani kati ya string na integer. Concatenation inafanywa only katika string. That's all about. Lakini ndio maana nakwambia ukitumia print function kufanya concatenation inakuwa ni ngumu sana. Print itumie tu katika kuprint, yani kutoa output. Kwa hiyo tutumie hii f ile formatted string kuandika tunachokitaka sisi. Kwa formatted string tuitie katika variable, mfano tunasema variable message, message. Tuanze kumwambia welcome to our school. Kwa welcome to our school, then tunamwambia welcome to our school, your name is, then tutachukua lile jina kwa kutumia zile curly bracket name, tumelichukua lile your name is Yahya au yoyote atakayoiweka, then tutaruka mstari tukamwambia your age is kulingana na alivyoweka age, then tutaambia deni lako ni, tutamwekea pale deni. Ushaona? Kwa hapa moja kwa moja formatted string, na hapa turuke mstari tumuoneshe kama sisi tunataka turuke mstari. Kwa moja kwa moja hapa hii message itakuwa printed bila ya shida yoyote, concatenation wala nini. Kwa hiyo tunasema to print message. Kwa moja kwa moja tukianza ile tukirun program, anasema unterminated String literal detected katika line 7 unterminated. Anasema hapa hii string ya kwanza imekuwa unterminated, yani kwamba hukutakiwa kuruka mistari kwa sababu hii just ni for one, only one line. Sasa hii katika multi line tutaongeza zile tatu na mwisho tutaongeza mwisho hapa tunatakiwa tuongeze zile tatu kuonesha hapa hii ni multi line string. Kwa hiyo tukisave, tukirun program, akisema what's your name, tutamjibu chochote kile, Yahya Salim Ali. Then how old are you, utaambia 20. Then umelipa shilingi ngapi? Naambia mimi nimelipa vyote 200,000. Kwa akishatuprintia atasema welcome to our school, your name is Yahya Salim Ali, your age is 20, deni lako ni 0. Na tutakuja kwenye if statement kumwambia kwamba ikiwa hana deni kabisa tutamwambia deni lako hauna deni, hatutamwambia kama una deni au vipi. Kwa hiyo hiyo ndio input function na namna kama hiyo. Na hapa unaweza ukaambia name, then tunajua name zina string zake, kwambia name.upper, kwamba majina yote yale yakiletwa yabadilishwe, kwamba jina lake liwekwe katika mfumo wa uppercase letter. Kwa hiyo tuki run again, kiambia sasa hivi what is your name, kiambia sasa hivi jina langu naitwa Suleiman. Then how old are you, tutaambia 12. Then unalipa shilingi ngapi? Tukamwambia bwana nimelipa 120,000. Tukinini hapa atasema your name, sisi tumeandika kwa Suleiman ya kawaida, lakini ameprintia kwa herufi kubwa. Your age hiyo sasa hivi imebaki 80,000. Kwa hiyo namna hiyo, hiyo ndio input na kuchukua input from the user. Sasa tuangalie kitu kingine tunaita tuitoe hii ili tupate nafasi. Kitu kingine tunaita operations katika Python. Operations tunazijua, operations zipo nyingi. Sasa katika Python kuna hii tuanze nayo inaitwa arithmetic operations. Arithmetic operation tunazijua ni kama ile minus, ni kama plus, ni kama minus, lakini pia ni kama plus, also ni kama unajua hii divide, ambayo kwa kawaida utaandika divide ya ile ya kuweka vitojo hivi na hivi juu na chini, kama ile ya kuweka plus lakini ipo na vitojo. Then tutaweka kuna nyingine nini hapo, times, ambayo ipo hivi katika mambo ya program na katika kompyuta zaidi. Kwa hiyo hizo ndio arithmetic operations nazungumzia. Kwa hiyo moja kwa moja zipo katika Python pia. Kwa hiyo unaweza kushangaa 2 plus minus 3 hii pia itafanya kazi kwa sababu ipo ndani ya Python na inajulikana. Kwa hiyo tukirun program utakuta 2 minus 3 imekupa ngapi? Negative 1. Na hiyo ni kweli. 2 minus 3 ni negative 1. Na pia ukisema 2 times 3 tunajua ni 6. Kwa hiyo tukirun program itatuambia ni 6. Kwa hiyo ni just ni kama calculator, unaweza ukafanya calculator vizuri tu hapa. Na pia hiyo ni multiplication. Ukisema subtraction, na I mean division, ukisema 3 divide by 3 ukigawanya utapata 1. Na sio 1, ni 1.0, kwa sababu kwenye division siku zote result inayokuja ni float, lazima iwe na point something. Na pia bado kuna operation nyingine, I think kuna module. Module ni tunazungumzia ni kama yani zile tunaita inaitwa ampersand. Yaani unaweza ukaona ni kama hii ya hivi ya kama ina percentage hivi, lakini sio percentage. Mfano hapo tukisema hiyo divide by hiyo moja kwa moja hapa, si kwamba hii ni percentage au division, no. Module manake itatuoneshea sisi, kimfano 3 divide by 1, divide by 1, hii haijabakisha chochote kwa sababu 3 divide by 1 just unampa tu mtu, lakini ikiwa 3 divide by 2 Maana ita divide of course, lakini kuna kitu kitabakia. Sasa ikiwa kitu hakibaki, itakuwa ile module ita return 0. Sasa angalia hichi kitu kinachotokea hapa kwenye print. Tunajua 3 divide by 3 inakuwa haibaki kitu chochote. Sasa ile kuto kubakia ita return 0. Go to run. Unaona ni 0, ndio maana module. Sasa tufanye hii 3 divide by 2. Tunajua mtu akiwa na vitatu alafu watu wakiwa wawili alafu mtu ana vitatu akivigawa atawapa wote kimoja kimoja, kitabaki kimoja. Kwa ile kubakia tu ita return something. Kwa imebaki bana moja. Na hii tunaweza tukaitumia katika mambo mengi. Mfano umeambiwa labda uandike program ambayo inaweza umeambiwa andika kama hii namba niliyoiweka ni even au namba niliyoiweka ni odd number. Kwa hiyo tutarudia ile input function, tutasema namba ambayo ataiweka user. Kwa hiyo tutaiwrap katika integer ili iwe ni integer. Then tutamwambia input aingize kitu anachokitaka. Kwa hiyo tunamwambia andika namba, andika namba yoyote ile. Then akishaandika namba, ile namba tutaifanyia arithmetic operations. Maana yake sisi tutakuja tutasema namba aliyoiweka, tutasema labda x variable ni sawa sawa na namba module number. Kwa namba aliyoiweka, no, module divide by module 2. Maana yake module 2, maana yake namba atakayoiweka ikiwa divided by 2, ikigawanywa kwa mbili, kisipobakia kitu chochote, hiyo tunajua ni even number. Maana yake zile namba ambazo zinaanza 2, 4, 6, kwa sababu kama hizi namba ukigawanywa kwa mbili hazibaki kitu, yani 2 gawanywa kwa 2 ni 2, 4 gawanywa kwa 2 ni 2, yani unakuta hakibaki kitu kwamba hichi ni hichi afu kimebakia hichi, no. Kwa hiyo ndio hivyo, namba atakayoingiza user ikiwa ikifanywa module, yani ikigawanywa kwa mbili isibakie kitu, ndio itakuwa ni even number. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tutamwambia x ni sawa na namba imekuwa divided by 2. Sasa ikiwa hamna kitu tutamwambia print hiyo x, print hiyo x for example. Akishaandika hiyo namba ikigawanywa kwa mbili ikiwa hamna kitu tutajua vizuri. Kwa hiyo print tutamwambia andika namba, akiandika mbili, unaona alicho print, ka print kwamba hii namba haijabakia kitu, yani 0 ndio imebaki, yani kwamba hamna kitu kilichobakia. Sisi tuandike kitu kingine hapa, tu run tena program, alafu tuseme labda 5. 5 anatuambia imebakia bana, yani hii namba itagawanywa kwa mbili lakini itabakia moja, yani itabaki of course. Kwa moja kwa moja hapa tunaona kwamba kumbe hii module operator ni muhimu sana. Sasa kujua kama hii operation aliyoandika ni just ni even number au odd number, ndio itakuja hiyo kitu kinachoitwa if statement. Sasa tuende moja kwa moja katika if statement. If statement maana yake hii tunaita ni conditional statement. Conditional statement ndio tunazoita hivi. Kwa if statement maana yake tayari namba user kashatuwekea int. Sasa tusianze moja kwa moja na mfano huu, tuje na mfano tu wa kawaida. Mfano tuseme labda joto ni joto kali, labda joto kali. Joto kali iwe ni variable ya boolean kwamba ni true, ni kweli kwamba joto ni kali sana jamani, na hiyo ni kweli. Sasa joto kali, ikiwa joto kali tutamwambia if joto kali, ikiwa kweli ni joto kali. Sasa kwenye lugha nyingine za kawaida, acha tuondoe hii, lugha zingine ambazo ni C, C++ utatumia if joto kali then uta parenthesis sijui ni kitu gani. Sasa angalia hii ilivyokuwa vizuri, haina tab. Hii kuna hii haina parenthesis, haina hizi curly bracket wala kitu gani. Sasa hii ina hichi just colon. Ukishaweka colon, baada ya hapo ukipress enter kuna kitu kinafanywa inaitwa indentation, yani kwamba baada ya hapo kodi zote ukipress to enter hapa Maanake inajua kwamba hii kodi baada, yani kodi zitakazokuja hapa zote zitakuwa executed ikiwa statement hii ni true. Ndio maana nakuja hii indentation. Ukiweka tu huku haitofanya kazi. Yaani maana yake haitofanya kazi kwamba eti hii ikiwa true ndio ifanye kazi hiyo. No. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta kuna error. Kwa hiyo tukisema hapo pap press enter, maana kodi ikiwa hii ni true, ikiwa ni kweli, then mambo mengine yote ni kweli. Kwa hiyo print tumwambie ikiwa kweli joto kali, na si uko tayari tushasema kweli joto ni kali. Ikiwa kweli joto kali, mwambie wear light clothes. Maanake vaa mavazi ambayo kidogo sio mazito, yani light clothes. Hicho ni kizungu tu cha simple ya kawaida. Kwa unaweza kaandika kwa Kiswahili mwenyewe kwamba vaa nguo nyepesi. Kwa hiyo ukimwambia hivyo, then kodi zitaendelea. Yani ukiwa una press to enter baada ya nini, kodi zitakuwa zinaendelea kwamba ehe, ni print nini chengine, utaambia print tena chengine kwamba joto kali sana jamani, joto kali sana. Kwa hiyo baada ya hapo, ukiwa hutaki sasa kuendelea kwamba hii, hutaki kuendelea kwamba hii ikiwa true print na kodi, rudi. Then ikiwa joto sasa sio kali, utaambia else. Else inakuwa haina sasa mambo ya statement tena, kwa sababu ikiwa joto sio kali, else maana yake joto sasa hivi ni kali sana. Kwa hiyo utakuja utaambia print, maana yake joto ni kali. Ikiwa sasa joto sio kali, utaambia vaa nguo nzito. Kwa hiyo tukisave hapa, tukirun program huku chini, ngoja tu clear alafu uone vizuri. Tukirun program itarun kwamba vaa nguo nyepesi, joto ni kali, kwa sababu joto ni kali ni kweli, ni true. Ndio maana ika execute hii function hii. Lakini huku tukiweka false, tukisema false, tukisave, kwa kuwa joto sio kali, maana yake ni false, joto sio kali, ataambiwa vaa nguo nzito. Ndio hii hapa, vaa nguo nzito. Hiyo ndio maana if statement. Sasa ikiwa sasa joto ni kali au joto sio kali, au sasa kama ni kuna ukali na pia kuna wepesi wepesi yani ndani yake, hapo utatumia kila kitu kinaitwa elif statement. Kuna ile else if ambayo tunaitumia kwenye lugha za kawaida, else if, if, else if, lakini huku hakuna else if, huku kuna elif, yani l if. Kwa hiyo code nyingine itakuwa l if. Maanake ikiwa sasa joto ni kali, joto sio kali, of course ndio hii sasa, yani joto sio kali. Kwa joto sio kali, hii sasa joto kali inataka ni true na hii ni false. Sasa ikiwa sasa joto sio kali, yani tuseme joto hapo unaweza ukachanganyikiwa, lakini tuweke hii ikiwa ni true kwanza ili usichanganyikiwe. True manake if joto kali ambayo ndio hiyo itafanya kazi yake. Elif joto, elif not joto kali. Ikiwa hii joto kali ni true, maana yake tunaipigia not, not ishakuwa ni false tayari. Ikiwa sasa sio kali, mwambie print. Sasa ile vaa nguo nzito tumwambie hii hapa, hii tuichukue tuiweke hapa, control X, tuichukue tuiweke hapa. Then sasa ikiwa sasa sio joto kali na wala yani joto ni kali na hii sio joto kali, maana yake labda hii ni baridi sana, alafu hii ni joto kali. Sasa ikiwa ni simple, yani kuna joto na kuna baridi, tutamwambia aandike nini? Nice day, yani siku nzuri, yani kuna joto na kuna baridi, no problem. Sasa tu save, to run program. Kumbuka hii joto kali ni true. Kwa hiyo tukirun program itakuwa nini? Nasema vaa nguo nyepesi kwa joto kali, joto kali sana imevaa. Lakini tukisema false, false, tukisema yes run program, atasema vaa nguo nzito, kwa sababu hilo joto sasa hivi joto ni sio kali, yani not joto kali, yani joto sio kali.
Nadhani hapo ushanifahamu. Kwa si kwamba inachukua hii iliyokuwepo kwamba ni false, no. Inachukua hii ni true. Kama hii sio true, then tutakuja upande mwingine. Namna kama hiyo. Sasa tuje katika ile programu yetu ya even number na odd number. Nadhani hapo else if na else statement itakuwa umeifahamu kadri kidogo. Sasa tufanye number ni sawa sawa na int, then tutaiwrap input kwa kutumia hiyo int. Utaambia andika namba. Andika namba. Tukishaambia andika namba, then tutachukua namba hiyo, tutasema namba iliyoandikwa na user, namba ya user, namba ya user. Sijaacha nafasi, nimeweka tu hizi underscore kwa namba ya user aloiweka, sawa, ni sawa sawa na namba divided. Sasa hii divide yetu ni ile module divide by 2. Kwa hapa tufanye kwamba just number 2, tusiweke maneno mengi. Namba ni sawa sawa na namba divide by 2. Yani so divide ni module, maana yake ibaki, yani kama imebaki au haijabaki. Sasa tutakuja na if, nadhani hapo unaelewa. If number 2, if number 2 print if number 2. Sasa hapo tunatakiwa tutumie zile zinazoitwa comparison. Ni sawa sawa if number 2 ni sawa sawa na 0, kwamba haijabaki kitu, kwamba hii haijabaki kitu, kwamba hawa tushagawa hapa hakibaki kitu, ni sawa na 0. Basi mwambie hii ni even number, ama kwa Kiswahili tunaita namba shufwa, shufa, sijui shufwa, shufa. Haya, then baada ya hapo tutakuja na elif. Elif, elif maana yake else if, ikiwa namba hii namba 2 hii ni sawa sawa na moja, maana yake moja kwa moja hii namba ilivyogawanywa ilibakia, basi tutaambia print hii namba ni odd number, ama kwa Kiswahili nasema namba witiri, witri sijui. Haya, then tutatoka katika ile elif, tutakuja else, maana yake namba aloiweka pengine sio shufa au labda hajaweka namba kabisa, pengine kaweka kitu tofauti na namba, pengine kaweka string mfano wake. Tutamwambia nothing, no, weka namba mfano tu. To save then to run program. Tukirun program, acha anasema andika namba, sisi tutaandika namba 3. Ikisha run, manake ita run moja kwa moja, namba 3 itakuja hapa. Namba 2 hii variable atasave namba 3, namba 3 itagawanywa kwa 2, ikibakia moja inakuja saizi if statement. Je, hii namba imebakia moja ni sawa na 0? Yes. Sasa namba imekuwa moja, ndiyo imekuwa moja. Hii ni odd number na hii namba witiri. Sasa tu clear, alafu tujaribu mfano mwingine, tuweke shufa. Tutasema naweka namba 8. Atasema off, nimekosea. Badala ya kurun kwanza program, nimekuja tu go run program, then tutaweka namba 8 au tutaweka namba 12, maana zote zinagawanyika. Anasema hii ni even number na namba shufa. Na tukiweka labda negative 10, oh, natakiwa ni run negative 10, negative 10, anasema hii ni namba shufa kwa sababu baada ya kugawanywa kwa mbili haikubakia kitu, yani ni 0 of course. Sasa tukirun tena tuseme tunaandika jina Yahya, atatuambiaje? Bana bana, wewe ulichokifanya ni invalid retail for int with base 10. Manake hii value uliyoiweka ni invalid, kwa sababu sisi tunahitaji hii value iwekwe nini? Iwekwe integer. Wewe umetuwekea string, kwa hiyo ni invalid kwa sababu ni base 10. Base 10 maana yake ni zile namba ambazo ni 0 mpaka 9. Kwa namna hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tushaona if statement inavyofanya kazi. Huo ni moja ya mfano na hizo ndio string zenyewe. Sasa mfano zile za kurudia rudia, mfano tuweke control A to cut, then tuseme labda x ni sawasawa na 1, then tutasema x ni sawasawa na ile x iliyopatikana, tutai update variable, tutasema x iliyopatikana kujumlisha 1. Kwa x sasa hivi inatakiwa iwe ngapi? 2. Kwa print x. Kisha print ile x, tukirun program sasa hivi x ni ngapi? Ni 2. Ukiprint x ni 2 vile vile kwa sababu haija nini. Lakini pia operand hii unaweza ikawa sawa sawa na hivi. X usiende mbali, maana yake inakuwa x plus then equal to 1. Yaani inakuwa ni sio vile x sawa sawa na x plus 1. Inakuwa ni sawa sawa na kitu kile kile kwamba ni x ni sawa sawa na ile x uki plus 1. Kwa moja kwa moja tukirun program itakuwa ni vile vile 2 bila tatizo lolote. Kwa hiyo ni moja ya operations hizo za zinaitwa arithmetic operation. Ama nyingine tumalize operation zote, nyingine inaitwa comparison operations I think, ambazo hizo ni kama greater than, less than. Unaona kuna hizi greater than, less than or equal, greater than or equal, na kuna is equal to, hizi zinaitwa sign, yani equal sign, yani kama kucompare ni sawa sawa na hii. Then kuna not equal, unaweka comparison operations. Lakini pia bado zipo zingine zinaitwa logical operations. Logical operations. Logical operations nazo ni muhimu sana katika mambo ya logic. Mfano wale watu wa mahakamani kule, majaji wanakuwa wanakujaji kwa kupitia logic hizi. Mfano wanakaa wanakuuliza maswali, then wewe unavyojingatangata pale ukasema hichi nimefanya na hichi nikafanya, wanajua moja kwa moja bwana wewe kweli ni mtuhumiwa. For example, mtu anasema bwana hichi niliiba lakini pesa zile sikuziona. Yaani kuna mambo ambayo unajichanganya of course. Sasa mfano pia, mfano mwingine labda watabiri wa hali ya hewa wanaangalia kitu fulani, kitu hichi kimetokea then na kitu hichi kimetokea, basi result yake lazima itokee hivi. Au kitu hichi kikitokea au kikitokea hichi basi kuna kitu fulani, au kitu hichi kisipotokea basi kitu hichi kitatokea. Namna kama hiyo ninayozungumzia. Na logic operators ni kama hizi, ni and ndio tunasema kitu hichi na hichi kitokee, au chengine ni or, au chengine ni hiyo not, namna kama hiyo. Sasa tuassume labda tunataka kutoa mfano kidogo. Mfano tutoe mfano labda tunataka yani mtu tayari tunasema tayari labda kwenye system fulani ama kwenye application fulani tayari kashasajiliwa, yani kashafanya ile registration katika mfumo fulani, then tunasema kwamba zile information zake zishakuwa stored katika database, kwamba kimfano login page ya labda for example kwenye hizi application ambazo zimekuja sasa hivi labda Azam Pesa au application hizi za mobile M-Pesa, namna kama hiyo, unakuta lazima uweke kwanza uregister system yako, then baada ya kuregister zile information zako zinakuwa zinahifadhiwa. Sasa sisi tuhifadhi information hizi hapa, hatuna database of course. Kwa hiyo tuhifadhi information hizi katika memory ya kompyuta yetu kwa kutumia variables. Sasa tuassume kwamba huyu jamaa alifanya registration. Kwa hiyo tuweke comment hapa tuseme alifanya registration credentials. Kwa hiyo alifanya registration mwenyewe before. Sasa alipofanya registration tunasema aliweka labda username, aliweka tuseme Yusuf. Okay, that is not Yusuf. Yusuf 12 Sawa, mfano tu. Then password aliweka 123 s sum 123 sum. Then kwa maana yake hivi ndio vitu ambavyo vimesajiliwa huko kwenye database. Yupo huyo anajulikana kwamba ni Yusuf 12 na password yake ni 12 sum. Sasa na sisi tujaribu kumwekea logic kwamba akiweza kuvipatia vitu hivi ndiyo ile application yake sasa ifanyaje, ifunguke. Sasa tunafanya hivi, tunasema username, lakini username hii iwe imetoka kwa nani? From user. From user mwenyewe ameiweka. Kwa hiyo tutasema input, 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 tutamwambia haya, yani kama vile ndo application yake hapo kafungua, inamwambia okay, username tutilie, tukuone kweli kama wewe umekuwa registered. Then tutasema na password, na hii password iwe pia imetoka kwa nani? From user mwenyewe ameitia. Tunasema input, then tutamwambia he, tuambie hiyo password kama wewe kweli umekuwa registered katika mfumo wetu. Then hapo akiweza kufanya hivyo vitu, basi tutamruhusu aingie kwenye system yake. Kufanya hivyo ndo tutatumia logic. Kwanza tutatumia if statement, conditional statement, then ndani ya conditional statement tutatumia hizi operations, logical operation na comparison operation. Kwa tutasema if username, lakini username ambayo imetiwa na user mwenyewe, if username from user ni sawa sawa, yani ni compare, tunafanya comparison na ile ambayo ipo kwenye database ama ndo ile ambayo aliiweka mwenyewe, ni sawa sawa na username ambayo aliiweka and na pia password from user ni sawa sawa na password ambayo aliiweka mwenyewe. Then ikiwa ni hivyo kweli, basi tunatakiwa tumuoneshe nini? Tumuoneshe ile screen yake ya welcome screen. Kwa hiyo tutasema print, hapo tutamprintia just welcome screen ile. Oh, lazima tuweke quotation hizi. Kwa welcome, tuambie welcome to our app. Then tutatumia labda ile formatted string, kwa tutasema message for example, ili tufanye urahisi wa kufanya concatenation ya variables. Kwa tutasema message ni sawa sawa na formatted string. Formatted string tutatumia zile formatted string za aina tatu zile. Kwa 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo tukisema hivyo maana yake tutaweza kuruka line nini na nini namna kama hiyo. Kwa hiyo tutamwambia hapo message, tutaambia yani tutafanya kwa sababu tayari si yupo, kwa hiyo tutasema oh Mr au tuseme tu oh mtu fulani. Kwa hiyo tutasema oh Yasir welcome. Kwa hiyo tutasema ile jina alolitia of course. Oh, tutasema username, tutaichukua ile variable aloitia yeye. Kwa hiyo tutasema oh username, of course hata asoitia yeye, kwa sababu aloitia na yani aloitia na ile ambayo ipo kule yote ni sawa sawa, maana yake hapa atakuwa kashapatia. Kwa hiyo tutachukua moja wapo tu. Kwa oh username mtu fulani welcome, oh mtu fulani congratulations, yani kwamba tunampongeza congratulations you have logged in successfully, kwamba ameweza ku login katika akaunti yake. Tutamwambia vitu vingine pia, labda kwa Kiswahili tu, katika tunaambia katika akaunti yako kuna updates, jaribu kufungua zaidi.
Ni mfano tu. Sasa baada ya hapo, maana yake hapo tutakuwa tushamaliza kama user kweli yupo ndani ya database. Kwa hiyo tutakuja tutasema else, kama hajafanya kitu chochote, ameandika vitu vya uongo, tutaambia sorry, wrong credentials, kwamba vitu ulivyokuwa umeviweka ni tofauti, yani naambia wrong credentials. Na tukirun file letu la Python, tukisema tu run hapa, tutaambia username. For example hapa tuseme tuna run file la Python, ndio to kill terminal, then tuseme tuna run again. Tukirun Python file itafunguka hapo, atasema username. Username tunakumbuka tumetia nini? For example tunaandika kitu ambacho sio sahihi labda, kwa sababu tulitia Yusuf 22 I think. Kwa hiyo tunaandika labda Yahya 33. Then password labda tunatia sivyo pia sum. Sawa, kwa sababu tunaandika 123 sum I think. Kwa moja kwa moja hivi vitu vyote tumekosea. Kwa sorry wrong credentials, namna hiyo. Kwa tukiona hivyo maana yake moja kwa moja tumekosea. Na hii kwa sababu ni end operator, haihitaji sisi tupatie moja. No. Okay, tuliandika Yusuf 12 so 22. Sasa kwa sababu hivyo sisi tunatakiwa tusipatie moja bali tupatie zote. Mfano tu run tena hapa, tukiambiwa username sasa hivi tupatie, tuandike Yusuf 12, Yusuf 12, then password tukosee, tuandike 123, lakini tuandike ops. Moja kwa moja tunaambia sorry wrong credentials, sababu sio tunatakiwa vyote tupatie. To run again, alafu tupatie vyote. Tutasema Yusuf 12, then kwenye password tutasema 123 sum, atasema welcome to our application. Na kwa nini ile nyingine haijakuwa printed? Haijakuwa printed kwa sababu hii ni message tu na hatukuiprint, kwa sababu ina function inayotoa output ni moja tu, tulisahau hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa tufanye ni nini? Tunachotakiwa kufanya baada ile print function, kwanza tumalizie kuweka ile mbwembwe mbwembwe hizi kidogo, then baada ya hapo tunatakiwa tuiprint ile variable yetu ambayo ni msg. Kwa hiyo tuki run program sasa hivi, for example to clear kwanza, then to run again. Tuki run atatuambia tuweke jina, kwa hiyo tutasema Yusuf 12, then password tutasema 123 sum. Atasema welcome to our app. Oh Yusuf, yani itamjua yule mtu. Congratulations, you have logged in successfully, katika akaunti yako kuna updates, jaribu kufungua zaidi, namna hiyo. Kwa hiyo hizo zote ndio tunaita logic operations na comparison operations, pamoja na hizo conditional statement ambazo ni if statement na else if na elif na vinginevyo. Kwa hiyo mbele inshallah tutakuja kusoma for loops na while loops na mengi zaidi. Thanks, until next time inshallah.